Mwingi nilipotea.
Wala aliyenifilia kwa Kalvari.
E, muda mwingi nilipotea.
Sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi, siku muhimu sana.
this is a Thursday, a day for prayers, a very important day indeed.
Watu wameacha kazi zao
People forsaken all their errands
kuja kuombea watu mbalimbali,
and come pray for various people, various issues, various problems.
mambo mbalimbali, shida mbalimbali ndizo zilizotuleta hapa,
That's what has brought us here.
kwa sababu ni Mungu alitaka kila siku ikifika hii Alhamisi,
Because it's God who wanted, whenever Thursday comes around, on our knees for the sake of other people,
magoti yetu kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya shida za watu wengine.
for the sake of other people's problems.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana huwa tunakuja, lakini tuna lengo kuombea watu na shida za kila aina, matatizo ya kila aina, mateso ya kila aina.
That's why we normally come here. But you have an aim, praying for people with all kind of problems, all kind of complications, all kind of afflictions.
Tunaombea siku kama ya leo.
We pray in such a day like this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari, maana ni siku ya maombi hii.
So the servant of God, he's very ready because this is a day of prayers.
Lakini kabla hatujaenda kwa maombi, kwanza tunaongozwa, kwanza tunafundishwa, kwanza tunaonywa,
But before we go for prayers, first of all, we are guided and taught first and exhorted first.
ndipo tukienda magotini tunajua yeye ametuongoza twende magotini, tunaenda kuombea nini?
Then when we go on knees, we know for him, he has guided us. We go down on knees and pray upon what?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uwe tayari mahali ulipo kwa kusikiliza.
So be ready wherever you are to listen.
Sikiliza, maana yale unayoyataka yako ndani ya yale mafundisho ambayo mtumishi wa Mungu anaenda kunena jioni ya leo.
Listen, because all you need are treasured in the teaching that the servant of God is going to minister this evening.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome, the servant of God. You talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie Mungu anataka tufanye nini, Mungu anataka tuendeje, utuambie.
These are your hours. You tell us, what does God want us to do? How does God want us to move? Tell us.
Tuko hapa kukusikiliza wewe.
We are here to listen to you.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Thank you.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Sitaacha kusema hilo.
I won't stop saying that.
Amani tu rohoni mwako.
Peace in your soul.
Hujafikia mema, lakini una amani kwamba Bwana
You've not attained good things, but the Lord,
aliyeniokoa,
you believe the Lord who saved me,
aliyeniita, aliyenichagua, anasema alinichagua ili ajitukuze maishani mwangu.
whoever predestinated me, whoever chose me, he says he chose me that he may glorify himself in my life.
Amani hiyo tu,
That peace,
amani hiyo tu.
that peace.
Amen.
Amen.
Kwa dhiki kweli,
You are in a problem truly,
lakini una amani rohoni mwako
but you have peace in your soul.
kwamba Mungu aliyeniokoa
That God who saved me shall make it happen.
atafanya. Na amani hiyo uwe nayo katika nafsini mwako wewe.
And have that peace in your own soul.
Hata watu wadhanie umeshiba, kumbe
People to think you are filled, yet
jana hukupata chakula cha maana, lakini una amani kana kwamba ulikula ukashiba.
you didn't go get a good food yesterday. But you have peace as if you ate and be filled.
Kesho utaona Mungu amefanya mlango,
Tomorrow you'll see God making a way out.
maana
Because
umemtumaini yeye,
you've trusted in him.
anakuona, umemwekea tegemeo yeye,
He's seeing you depending on him.
umemthamini kwamba ni wa mema.
You've treasured him that is of good things.
Utaona kesho amefungua mlango.
You'll see him tomorrow opening the gate.
Mungu hapendi watu wakata tamaa saa yote.
God doesn't love people who are weary every time.
Ambaye ana kicheko kwa sababu ameshiba,
Who is laughing because he's failed?
ana kicheko kwa sababu amepata haja za moyo wake, lakini akiona pingamizi kidogo amenuna.
He's laughing because he has got his heart desires. When he sees little objections, he murmurs.
Furaha yake ni kwa sababu amepata haja ya moyo wake.
He's happy because he has got his heart desires.
Furaha yake ni kwa sababu lile aliloliomba limetimizika, ndio pamoja.
He's happy because what he prayed for, God has made it happen.
Ndio anaona Mungu yuko.
Now we sing God is very good.
Hata kama uko kwa dhiki, Mungu yuko.
Even in problems, God is there.
Anakutazamia uwe na amani.
He's expecting you to have peace.
Katika dhiki hiyo hiyo tena akuone una amani
In the same tribulation, again to see you with peace.
ndani ya moyo wako kwamba atafanya.
In your own heart, that will make it happen.
Aliniitia mema, aliniitia wokovu, mwana yule ataokoka.
He called me for good things. He called me for salvation. That child will be saved.
Maana Mungu anasema kuokoa mtu na nyumba yake, vile alivyoniokoa mimi, na maadamu yule ni damu zangu, yuko kwa mabaya yule mwana, lakini aliyemwiba ni shetani.
Because God says, He'll save one with his house. How he saved me. And so long as that is my blood, he is in evil fine, but whoever stole him is the devil.
Mungu aliyeniokoa ataniokoa na uzao wangu.
God who saved me shall save me with my generation.
Utaona kesho Mungu anamgeuza,
You will see tomorrow God reforming him.
anapata toba ya kumrudia Mungu.
Then you get the repentance to return unto God.
Lakini dhiki imekuja, wasa mimi sijui nililaniwa na nani.
But problems come, you say, I don't know who cursed me.
Yesu alikuja kutuokoa na laana, kutuokoa na dhambi.
Jesus came to save us from curses and saving us from sin.
Na anasema zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji
And he says, though they are red, they shall be white as snow
kwa wale wakubalio.
to those who accept.
Amen.
Amen.
Tusomee Luka 18, anze hapo kwanza.
Read for us Luke 18 from 1.
Ndio anasema Mungu wetu, imewapasa kumuomba Mungu siku zote.
That's how God says,
Ni Bwana Yesu ndiye alisema, wala wasikate tamaa.
you ought to pray to God all days, Jesus says, and never be weary.
Siku zote imewapasa kumuomba Mungu bila kukata tamaa.
All days you ought to pray to God without fainting.
Amen.
Amen.
Na akatupa mfano wa mjane yule
And he gave us a parable of this widow
aliyekuwa amejiliwa na adui zake,
where adversaries came unto her.
wanataka haki zao
They wanted their rights,
na hana kitu.
and she never had anything.
Akakumbuka yuko tajiri mmoja kwa jirani,
She remembered there's a boss who is neighboring.
uwezo anao, lakini naye amechoka kutenda mema.
He had the capacity, but he was tired of doing good again.
Ameamuru watumishi wake wafunge geti zote na milango yote, maana amechoka hodi hodi ya kila siku.
He had commanded his servants to lock all the gates and all the doors because he was tired of people knocking on his place every day.
Amechoka kutenda mema huyu,
He was tired of doing good.
mikono yake amechoka kutenda mema.
He was tired of doing good with his hands.
Lakini yeye mama huyu,
But this mother here,
kwa vile hana mwingine anayemtumaini,
because she never trusted in anybody around,
mwenye uwezo wa kumfaa ni yeye, ijapo amefunga geti zake,
anybody with the ability to save him, though he had locked the gates,
akaenda hivyo hivyo, kagonga geti.
she went all the same and knocked on the gate.
Nafikiri alichukua chuma, ngongo,
I think she picked a metal and knocked.
kagonga kabisa kabisa.
Knocked very seriously.
Bwana yule akitaka kuweka kichwa, geti imegongwa.
When the man wanted to rest, the lady was still knocking and knocking.
Anaamuka, kuna nini huko?
And waking up, what's happening outside there?
Akitaka usingizi kuja, amegonga.
Ready to sleep, but the mother was still knocking.
Mama naye hakukata tamaa,
The mother too never despaired.
kwa sababu lisaa limeisha, hajafunguliwa.
Because she has knocked for more than an hour, the gate is not open.
Akaendelea kugonga, akaendelea kugonga, akaendelea kugonga,
She continued knocking and knocking and knocking.
maana anajua huyu ndiye wa kunifaa huyu.
Because she knew this man is ready to help me.
Mwisho yule bwana kubwa akasema, hapa leo hapalaliki hapa.
Later on, this man said, today I can't sleep comfortably.
Hapa leo hapalaliki hapa.
I can't sleep comfortable today.
Hebu fungueni geti muulizeni anataka nini.
Open the gate and inquire from that mother.
Akapewa haja za moyo wake
She was given her heart desires
na vyote alivyovitaka. Haya, kalale mama, utuache na sisi angaa tupate usingizi.
and all she needed. That is it. Give us a chance at least to sleep comfortably.
Ndio hapo chini Yesu akauliza,
That's why down there Jesus asked,
je, atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani kweli?
when the Son of Man cometh, shall he find the faith on earth?
Atakuta dunia bado inaamini Mungu kwamba ndio wa kuokoa?
Will he find the world still believing that God saves?
Atakuta dunia bado wanaomba Mungu,
Will he still find the world praying upon God?
ijapo hajapata, ni mwaka umeisha,
Though all year you've not received something,
hajafikia baraka, Lakini je, akija mwana wa Adamu pamoja na upungufu,
you've not attained the blessings, But when the Son of Man cometh, together with the deficiency,
pamoja na kutofanikiwa, lakini je, ataikuta imani ya kutolea Mungu iko hapo kweli?
together with the failures, will he find the faith to give unto God still in you?
Ulimtolea wakati wa vingi,
You gave unto him at a time you had plenty with you.
hata vimepungua ni vichache,
Now you are lacking in few with you.
lakini kwa mamia hayo bado uko pale pale.
But in the same, you are still in
Mungu anasema tumtolee Mungu zaka na shukurani.
giving unto God tithe and thanksgiving.
Anasema je, mwana wa Adamu atakapokuja
He says, when the Son of Man comes,
atakuta bado dunia? Dunia ni wewe na mimi.
the world is you and I.
Tusomee kuanzia mstari wa kwanza uteremke hapo chini mpaka 8.
Read for us from verse 1 to down 8.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa amemwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, atawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint, saying, there was in a city a judge which feared not God, neither regarded man. And there was a widow in that city, and she came unto him, saying, Avenge me of my adversaries. And he will not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God nor regard man, yet because this widow retroubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. And the Lord said, Hear what the unjust judge saith. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them? I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ikiwa kadhi kama huyu mwenye moyo mkaidi
That is it. If such an obstinate judge
anaweza kumpa mtu haki yake
can give someone his right
kwa vile amegonga bila kukata tamaa, amenyamaziwa akaendelea kugonga, amenyamaziwa akaendelea kugonga, amenyamaziwa akaendelea kugonga,
because she knocked for long, quiet, but she continued knocking, quiet, but she continued knocking, quiet, but she continued knocking,
amenyamaziwa akaendelea kugonga,
quiet, but she continued knocking,
amenyamaziwa akaendelea kugonga.
quiet, but still knocking and knocking.
Inafika saa 6 anaendelea kugonga.
Come midday, she was still knocking.
Tangu saa 1
From 7,
hakuchoka, akasema kaeni na vitu vyenu.
she never got tired and said, you stay with your items.
Mwisho kadhi yule akafungua mlango.
Later on, the judge opened the gate.
Anasema ikiwa mkaidi huyu anaweza kuingiwa na huruma mwisho wa yote
He says, if this unjust person can have this mercy at the end of the day
akatendea mtu mema, je, Baba wa mbinguni hata watapatia wateule wake wanawe ni wewe na mimi
and do something good to somebody, what about our Heavenly Father? Won't he give his elect, you and I, that is, good things?
mema? Lakini je, atakapokuja mwana wa Adamu, maana Yesu ndiye anayetuombea kwa Baba.
But now, when the Son of Man cometh, because it's Jesus praying for us to the Father.
Bwana Yesu ndiye anayetuombea kwa Baba Mungu,
The Lord Jesus interceded for us to the Father God.
kama hamjui.
If you don't know,
Sisi tunamuomba Bwana Yesu, alafu Yesu atuombea kwa Baba Mungu.
we pray to Jesus. Then Jesus extends the prayers to the Father God.
Anapokuona umeng'ang'ana na hukati tamaa, unang'ang'ana, dhiki iko pale, lakini wamuomba yeye.
Whenever he sees you hardworking and you don't despair hardworking, the problem is there, but you're still praying unto him.
Yesu, si ulikuja kuokoa wenye dhambi?
Jesus, who came to save the sinners, right?
Niokoe Bwana Yesu.
Save me, Lord Jesus.
Si wewe ulikuja kuokoa wa dhambi,
You came to save the sinners,
wakosaji kama mimi.
those who are transgressing like me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukuja kuokoa wenye haki Bwana Yesu.
You never came to save the righteous, Lord Jesus.
Niokoe Bwana.
Save me, Lord.
Anapokuona japokuwa dhiki haiondoki, lakini umemwekea yeye tumaini na unamuomba yeye na unamuita, atamwambia Baba Mungu, huyu mtimizie huyu.
Whenever he sees you in problems, but you still trust in him, and you pray unto him, and you are calling upon him, he'll tell the Father God, fulfill for this person here.
Haleluya, mtimizie, maana amedhihirisha
Hallelujah. Fulfill for him, because he has manifested
tumaini lake liko kwako wewe Baba.
he trusts in you, God.
Amedhihirisha hana njia nyingine chini ya jua ya kuiendea ya kuokoka na shida yake.
He has proved he doesn't have any option in this world to go and be saved from his problem.
Amekuwekea wewe tumaini,
He has trusted in you.
amedhihirisha tumaini lake liko kwako wewe.
He has proved that he trusts in you.
Mungu Baba mtimizie.
God and Father fulfill for him.
Unaona milango huu inafunguka.
Then you'll see the gates opening.
Amen.
Amen.
Kitu kinaitwa imani, kutokata tamaa.
Something called faith. Not despairing.
Dhiki iko, wengi hamtaki dhiki, hamtaki dhiki, lakini dhiki ina kazi yake.
There's a problem with you. Many don't want objections. You don't want problems in you. But tribulations has its own significance.
Ukisoma Warumi 5 anasema hivi, dhiki ina kazi yake.
When you read Romans 5, tribulation has its own essence.
Wengi hamtaki dhiki,
Many don't want tribulations.
mnataka mteremko tu mema, lakini dhiki ina kazi yake tena nzuri ukiikubali.
You want cheap things, good things, but tribulation has its own good significance when you accept it.
Si kwamba tuombe dhiki zitupate, lakini dhiki ina kazi yake.
It doesn't mean we pray for problems to come upon us. But tribulation has its own essence.
Kazi yake ni kuimarisha moyo wa mtu,
It makes your heart very firm
kukaza nati za tumaini kwa Mungu,
and tightening the knots and the faith in God,
kumfanya moyo wa mwanadamu uwe na subira,
making a human heart to be patient and have the perseverance
uwe na uvumilivu, uumbike kuwa thabiti katika imani.
and be created to be established and firm in faith.
Ukisoma Warumi anasema hivi, Warumi 5.
If you read Romans, it says so. Romans 5.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona wengi waliovuka katika shida
That's why you'll see many who crossed in problems.
walikubali dhiki.
They accepted the tribulation.
Hata moto umeongezwa mara 7,
The furnace was doubled 7 times.
lakini wakasema sawa, kama ni kuchomeka kwa ajili ya Mungu sawa,
But they said it's still okay. It means burning because of God. It's okay.
uongezeni mara 7 moto huo.
Double it, the furnace 7 times.
Tayari hiyo mara moja imewashwa inatosha, lakini ukaongeza mara 7.
It was double fun, but it was still double 7 times.
Lengo waogope.
For them to fear.
Shadraka, Meshaki na Abednego ili aogope.
Shadrach, Meshach, and Abednego, for them to fear.
Ni dhiki hiyo, lakini wakasema ni sawa mfalme, sisi hatutakuthubutu
That was tribulation. But they said, it's okay, King. For us, we won't dare
kusujudia sanamu yako hii wala kuabudu miungu yako.
to worship your idol here, or even worshiping your gods, that you forsake the God of our fathers,
Tuache Mungu wa baba zetu na wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, tuliyemuona akituokoa kwa mengi.
and that is God of Abraham, Isaac, and Jacob, whom we saw saving us in so many areas.
Leo tuache kumwabudu yeye aliyesema chini ya jua msiabudu kiumbe chochote au kitu chochote kilichoumbwa na mwanadamu,
Today, we forsake worshiping him, who said under the sun, don't worship anything created by man,
ila mimi Bwana Mungu peke yake.
but I, the Lord God, only.
Msisujudie kitu chochote kile kukiona ni cha kuwafaa chini ya jua,
Don't worship anything either, feeling it's better for you under the sun,
isipokuwa mimi peke yangu.
if not only me.
Na Mungu ni mwenye wivu.
And God is envious.
Wakasema ni sawa, tutupeni ndani,
They said, it's okay, you cast us in the fire. We will cast you in the furnace.
tutawatupa, ni sawa.
It's okay.
Basi you can imagine dhiki hiyo,
So you can now picture how the trouble was.
walipotoka kwa ule moto sasa wameokolewa.
When they got out of the furnace, now say,
Ilikuwa ni lipi lingine litawatisha Shadraka, Meshaki na Abednego?
what was to scare them, Shadrach, Meshach, and Abednego?
Wamethibitika katika imani,
They were confirmed in faith.
wamethibitika katika tumaini,
They were confirmed in hope.
walikuwa hawatingishiki tena.
They could not be waived anymore.
Ndio wengi mwaogopa dhiki,
That's why many fear problems.
shida kidogo unanung'unika,
A petty problem, you're murmuring.
na dhiki iko.
And tribulation is there.
Tusomee hiyo Warumi.
Read for us Romans.
Je, wewe ni mtu wa kukata tamaa?
Are you one who despairs easily?
Tusomee 5, Warumi 5.
Read for us Romans.
Anza mstari wa kwanza tu uendelee hapo.
Romans 5, 1 downwards.
Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala sivyo tu, ila ni mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki Kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi.
Basi.
Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace, wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God. And not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope. And hope maketh not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi hamtaki dhiki, hamtaki upungufu.
Many don't want tribulations. You don't want shortages.
Angaa mwana achelewe shule kidogo, ni dhiki hiyo, lakini na cha kumfaa ulikuwa nacho, ila ukubali dhiki kidogo, maana umetii la Mungu.
At least a child to be late to school. That is tribulation. And you had something to benefit him, but at least you trouble yourself because you obey that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamtaki dhiki.
You don't want tribulation.
Na ukisoma wengi waliovuka tangu Biblia mpaka sasa, unaowasikia wamevuka, wameingia kwa mema, Mungu amefanya kazi na wao, walikubali dhiki.
And many who crossed from the beginning of the Bible to date, those who here crossing to good things, God worked with them. They conquered with tribulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki iko, lakini wakajaliwa kuikubali,
There's tribulation, but they were enabled to embrace it.
wakapewa
They were given
kumungoja Bwana, kuvumilia.
to wait for the Lord and persevere.
Anasema tukiisha kuhesabiwa haki itokayo kwa imani,
He says, once we are justified by faith and have peace in God
na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe na amani kwa Mungu.
through our Lord Jesus Christ. We have peace in God.
Tumehesabiwa haki kwa imani katika Kristo Bwana wetu, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani.
We've been justified by faith in Christ our Lord, whom through him we have accessed by faith.
Ni kwa njia ya imani.
It is by faith.
Hayako lakini wayaona nitapata.
It's not that, but you figure you'll receive them because Jesus came to save me.
Maana Yesu alikuja kuniokoa. Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
Jesus came. I have abundant life.
Tele haiko lakini waiona.
There's no abundance, but you figure by faith through him who came that you have abundant life.
Kwa imani kwa yeye aliyekuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Na alisema hivyo katika Yohana 10:10.
And he said so in John 10:10.
Tunatumaini hilo kwa yeye Kristo Yesu Bwana wetu.
We have that hope through him, Christ Jesus our Lord.
Ndio maana tunasimama katika neema hii.
That's why we stand in the grace.
Tena anasema
Again, he says, let's be happy.
na tufurahi katika dhiki pia, si kwa sababu ya mema tu, hata katika dhiki pia tufurahi.
Let's rejoice in tribulation again. Not only because of good things. Even in tribulation we rejoice.
Tukijua dhiki inakuletea uthabiti.
Knowing tribulation brings you the firmness.
Haleluya.
Hallelujah.
Si ufurahi tu katika mema peke yake, lakini dhiki ikija tayari umekata tamaa.
Not only be happy in good things, but when tribulation comes, you despair.
Hata katika dhiki anasema tufurahi.
Even in tribulation, he says, we be happy.
Ni Mungu anataka uende daraja lingine la imani, anataka kusongeze mbele.
It's God who wants you to move to another level of faith. He wants to move you forward.
Dhiki zingine ni Mungu anazileta kukuondoa pale ulipo, kukuweka mahali pengine, kufanya moyo wako uwe thabiti kumtumaini yeye.
Some tribulations are brought by God to move you to another higher level and make your heart to be very firm, trusting in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ile ya kuongezea uthabiti wa imani mpaka upitie kwa chuma
And for him to add you more firmness of faith, you must go through a very serious process.
cha moto.
That is a metallic process.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitoka pale umepata tumaini marudufu.
Once you come out of there, you have double faith in it.
Ndio anasema hata katika dhiki tufurahi.
That's why it says in tribulation we rejoice.
Tufurahi pia katika dhiki, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
We rejoice in tribulation also, knowing that the essence of tribulation, it brings patience.
Dhiki kazi yake, saburi maana yake uvumilivu,
The significance of tribulation, patience meaning long suffering,
moyo wa kungoja.
a patient heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Na saburi kazi yake ni kuufanya moyo uwe thabiti,
And patience brings your heart to firmness and be very rooted strongly.
kukita mizizi. Ikiwa umevuka kwa shida ile, hata Mungu amekuvusha, umepata experience kwamba Mungu yuko anaweza.
If you've crossed from this problem and God has made you cross, now you have the experience with it, that God is able.
Ikiwa amenitoa kwa dhiki ile, hata amenivusha, hata ameniokoa, basi unasikia moyo wako umekuwa thabiti kwa Mungu,
If he has taken me out of this problem here, he has crossed me to this level and saved me. Now you feel your heart is very firm in God.
umejazwa ushujaa.
You are filled with the courage.
Amen. Na uthabiti wa moyo unaleta tumaini.
Amen. And the firmness of heart, it will bring hope.
Tumaini kwamba Mungu ni muweza.
Hope that God is able.
Ndio waza ni tumaini namna gani walilokuwa nalo Shadrach, Meshach na Abednego
That is why I normally think of the hope Shadrach, Meshach, and Abednego had when they got out of the furnace.
walipotoka pale kwa tanuru. Ni kipi tena kiliwatisha? Hakuna.
What else could dare them?
Na hatusomi walitishwa na chochote kingine.
Nothing. And we don't read that they were scared by anything.
Wametoka kwa moto ulikuwa unawaka bu vu vu vu, hata wametoka bila hata harufu ya moto.
They got out of the 7 double furnace. Got out without any smell of the fire.
Ni kipi kingine kije mbele zao hata kiwatishe?
What else could come and scare them?
Walikuwa na tumaini thabiti
They had firm hope.
tena lenye imani kabisa.
Very firm.
Haleluya!
Hallelujah.
Walikuwa na tumaini kwa Mungu wao, wakasema basi.
They had hope in their God.
Hata mfalme akasema tarumbeta zipigwe kwa nchi yangu kila mahali na watu wote waje uwanjani mara moja.
Till the king said, the trumpet to be blown in every land and all people to come to the field straight away.
Kutoka leo Mungu ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego.
From today, God is God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Imekuwa opposite sasa, kinyume.
Now it's opposite.
Atakayekutwa anaabudu sanamu zangu na miungu yangu ndiye atatupwa pale ndani.
Whoever will be found worshiping my idols and my gods shall be cast to the furnace.
Sasa yamegeuka sasa.
Now it has changed.
Wa
Really.
sasa, amen.
Now, amen.
Ilikuwa atakayekutwa anaabudu Mungu mwingine
It was whoever was found worshiping another god will be casted in the furnace.
atatupwa pale, lakini sasa kutoka leo Mungu ni wa Shadraka na Meshaka na Abednego aliyewaokoa na tanuru ya moto.
Now, from today, God is of Shadrach and Meshach and Abednego, who saved them from the furnace of fire.
Sasa atakayekutwa na abudu sanamu zangu na miungu yangu, yeye ndiye atatupwa pale katika nchi yangu.
Now whoever will be found worshiping my idols and my gods, he'll be the one casted in the furnace in my own country.
Na saa hii akaweka wow.
And he signed down everything
Akasema leteni seal, akagonga go na amri ikaandikwa kwa katiba.
and said, bring the seal here, and sealed it down. And the command was set in the constitution.
Basi unaweza kuwaza ndani ya moyo wa Shadrach na Meshach na Abednego ni uthabiti gani wa moyo ulikuwa mle ndani na jinsi gani tumaini lilikuwa liumbika na
Now, you can think in Shadrach's heart and Meshach's heart and Abednego's heart, which firmness of the heart they had in, and how hope was created in them when they embraced tribulation.
walipoikubali dhiki. Hallelujah.
Hallelujah.
So wengi mwaogopa dhiki, hamtaki upungufu.
And many fear tribulation. You don't want deficiency.
Upungufu ukija ni Mungu gani huyo?
When shortages come, you question which type of God is this.
Mbona nyingi zinakuja pale, manunguniko mengi mengi.
So many questions come to your heart and murmuring in your heart.
Ungebarikiwa kitambo,
You would have been blessed a long time ago.
umechelewa maana ukubali dhiki.
You are late because you never embraced tribulation.
Ungekuwa hata huko pale ulipo.
You could not be wherever you are right now.
Amen.
Amen.
Waweza kuwa humu, ungekuwa hali ulionayo, lakini umemtenda Mungu dhambi sana
You may be here. You could not be in the condition you are. But you've committed sin against God
kwa kutokubali pingamizi maishani.
for not taking objections in life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni baraka ungezipata
You would have got the blessings long time ago.
kitambo, lakini hutaki dhiki kula kinyonge.
But you don't want tribulation, eating feeble.
Unyonge ukiweko, unamtenda Mungu dhambi kumwibia.
When deficiency comes, you commit sin against God, murmuring.
Hata anakuambia tenda kazi hii ya Mungu.
He tells you, do this work of God here.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema sasa kazi yangu ile itakuweje?
You say, now how will my business be?
Na nyumba yangu ilikuwa nimeanza kujenga ile itabidi isimame.
I had started constructing my house. I have to stop.
Mimi niko kwa makaratasi
I was in a polythene covered house.
na kidogo kiko, kijana amechukua mkopo cha kuanzia ngaa msingi uchimbwe tu uishe.
And I had something little in me. My boy borrowed a loan to start the foundation outside.
Hata kama akiwezi kuleta tofali, lakini kuchimbwa na pengine ukorogewe humo ndani
At least some foundation to start the construction and make some areas in the house.
kiko.
I had something with me little.
Tena Mungu akaja hapo hapo,
Again, God came in the same area
nizidi kuendelea kwa dhiki.
that I continued staying in tribulation.
Akaniambia hicho hicho, peleka simiti kanisani.
He told me the same little I had, take the bags of cement to church.
Nikaenda kwa hardware,
I went to the hardware,
na si mbali, ni pale kwa Barisi pa. Nikaenda nikauliza simiti ya 50 ni pesa ngapi?
not far where I asked 50 bucks, how many?
Nikaelezewa.
I was told the amount.
Miaka hiyo 2013
That is 2013, I think so.
na 14. Mwaka ule tulikuwa na kusherehekea miaka 55.
2014. When we were commemorating 55th anniversary.
Baada ya sherehe hiyo sasa,
After that anniversary now,
nikalipa, ikabaki mashilingi mashilingi tu.
I paid and remained with some coins.
Nikaja na risiti hapa,
I came with a receipt here to the office and gave to the servant of God, the late Emmanuel Kamzungu.
kampatia mtumishi wa Mungu mwenda zake. Kamwambia nimenunua simiti pale, alikuwa amenituma huko bara huko.
I told him I bought the bags of cement in the hardware. He had sent me up country
Maana tumemaliza mkutano, hakuna kazi za kunifanya nikae hapa.
because we had finished up the crusade.
Anaambia enda ukapumzike huko kidogo.
He told me, you go and rest in the up country.
Kamwambia risiti ndio hii, kuna simiti 50 pale,
I told him, this is a receipt with me. There are 50 bags of cement in the hardware.
kazi ikianza ya kanisa iko pale.
Once you start the work, you can go and pick the bags of cement.
Wewe uko kwa makaratasi,
You already live in a house covered with polythene papers.
waomba Mungu afanye njia angaa ujenge.
Praying God to make a way for you to construct.
Tena kile kidogo umekubali kuendelea kwa dhiki,
Again, the little, you've accepted to stay in tribulation.
kwa makaratasi hivyo hivyo, kwa mzizimo uendelee kwa mzizimo.
In the house covered with polythene papers. In the coldness,
Akasema utajenga.
he said, you shall construct.
Nami aliposema hivyo
And when he said so,
nilikuwa sitarajii yeye anipe hela.
I was not expecting him to give me money.
Najua yeye ataomba, Mungu atafanya mlango.
I know he'll pray, God will make a way out.
Nikaenda nikakaa huko wiki ya kwanza, wiki ya pili akanituma huko Lodwar kufunga harusi.
I went stay there 1 week. Second week, he sent me to solemnize a wedding in Lodwar.
Nikarudi Nairobi.
I came back to Nairobi.
Haya, nikaja hapa, nikarudi tena huko.
Then I came back here. Then went back to Nairobi.
Mara kidogo akapiga simu.
After a short while, he called me.
Ndio Mungu wa baraka yuko, lakini pako ukubali dhiki, kupungukiwa.
God of blessings is there. But it's until you embrace deficiency.
Mara kidogo niliporudia akanipigia simu.
After a little while, he called me again.
Akaniambia sasa rudi Rimba,
He said, now come back, Rimba.
kuna ishara imefanyika.
There's a sign performed here.
Amen.
Amen.
Kuna ishara imefanyika,
There's a sign performed.
njoo.
Come.
Nilipokuja,
When I came,
haya, akaniita pale ofisini, sasa umekuja, kuna ishara imefanyika hapa, ndugu amejitoa kujenga nyumba na cha kuanzia ndicho hiki.
he called me to his office. Now you've come. There's a sign made here. A brother has given himself to construct a house. And this is something little to start.
Haya, enda nyumbani, tutakutuma hapa karibu, usimamie mwenyewe nyumba yako, maana wewe si ni fundi?
Go home. We'll send you around here. You manage your own house there.
Nikamwambia ndio.
Because you are an artisan, fine, yes.
Basi akanipa bahasha yangu.
So he gave me the parcel.
Nilipoenda kujificha mwenyewe pole pole
When I hid myself counting the money,
hiyo 50 mara 5 iko humo ndani.
that was 50,000 five times in there. Okay.
Hiyo mifuko 50 mara 5 tena na zaidi iko hapo ndani.
50 bags 5 times in their envelope.
Nikakunja suruali tena.
Then I folded my trouser now.
Mbiu ya mgambo ikilia haina jambo. Ehe, ina jambo.
And there's something here.
Ya mgambo ikilia ina jambo.
Any loud sound,
Mafundi njoni, njoni mafundi.
come the masons.
Mafundi kutoka kila kitongoji cha Mariakani kunajengwa.
Masons from all streets in Mariakani, you come.
Walimiminika.
They came in plenty.
Walimiminika. Ya mgambo ikilia ina jambo.
They came, so many of them. Any loud sound, there's something happening.
Ulichimbwa kwa siku moja msimu.
It was dug in one day, the foundation.
Na akaniambia huyo sponsor amesema zikiisha useme, na si umpigie yeye simu uniambie mimi hapa.
And he said, the sponsor has said, when the money is finished, you don't call him, you tell me right here.
Hata simu yake sina baba.
I don't have his contact, father.
Haya basi.
Okay.
Haya, ukajengwa ikafika hapa.
Now it was contracted to some level.
Nikamfuata, zimeisha.
I followed him. There's no more money.
Haya, yeye ndiye mawasiliano sasa.
Now he's the one communicating to him, not me.
Zikaja zingine.
More money came.
Haya tena zikaisha.
I continued from there. It was finished again.
Nikaenda tena, zikaja zingine.
I went back to him. More money came.
Haya, mpaka niko ndani leo.
Now then, right now I'm living in.
Bila deni la mtu wala bila kukwaza mtu,
Without anybody's debt. Without offending anybody.
kukubali dhiki.
Embracing tribulation.
Nibaki kukaa kwa karatasi
I stayed in polythene papers, fine.
bila kukwaza mtu,
Without offending anybody.
wala sina siku nilisimama kanisani.
And there's no day I stood in church.
Msinione hivi, mama yenu anaweza angukiwa na nyumba huko nyumbani.
Don't see me this way. Your mother, the wall can fall on her any time at home.
Hata nikihubiri nafanana nimetoka kwa gorofa.
I preach like I've come from a story building.
Mimi nahubiri injili ya Yesu.
I preach about Jesus.
Amen.
Amen.
Basi nikiwa humo kwa makaratasi ninaimba kana kwamba niko kwa gorofa.
That is it. In the polythene covered house, I sing as if I come from the apartment.
Mongovo, ngovo, ngovo ya ajabu
There's power and wonderful power.
damni mwa Yesu.
In the blood of Jesus,
Mongovo, ngovo, ngovo ya ajabu.
there is power and wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Na nilikuwa naimba hivyo kabisa.
I used to sing that way.
Ima nguvu, nguvu, nguvu.
Na nasikia nguvu kabisa mule ndani.
Power and wonderful power. I was feeling the power in me.
Si kuimba tu, kuimba tu.
Not only singing shallowly, I was feeling the firmness.
Nasikia ndigi. Nyumba ndio ile imefika hole inakuja kwa imani.
I was figuring the house is coming from far by faith.
Naiona kwa imani.
I see by faith.
Mongovo, ngovo, ngovo ya ajabu.
Power and wonderful power.
Nimesikia kuthibitika kwa katika tumaini.
I feel so firm in faith.
Mungu wa haachi mtu.
God of the founder will never leave me.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He is a saving God.
Nilipofanya hivyo nilisikia nimethibitika katika imani.
I did that and felt very firm.
Imongovo, ngovo, ngovo ya ajabu.
There's power and wonderful power
Damni wa Yesu.
in the blood of Jesus.
Imo ngovo, ngovo, ngovo ya ajabu.
Power and wonderful power.
Asante kwa nyumba ya kudumu.
Thank you for the permanent house.
Njoo, njoo karibu uniambie nyamaza.
Now come and tell me, be quiet.
Haya, njoo uniambie nyamaza.
Now you come. Come and tell me, be quiet.
Nami naimbia Mungu wangu.
And I'm singing upon my God.
Wokovu haujaja, lakini nasikia ndigi.
No salvation yet, but I feel the braveness,
Dhiki iko, lakini nasikia uthabiti wa moyo.
the tribulation, but I feel the firmness in my heart and hope in God.
Natumaini kwa Mungu. Natumaini halitaharishi.
And hope is never ashamed.
Hata uaibike, mtu mwenye tumaini kwa Mungu wa tena uaibike.
One with the hope in God, then you'll be ashamed.
Aibu ikaondoka.
Shame went away.
Anasema, soma hapo.
He says, read again.
Mtu mwenye tumaini kwa Mungu tena anasema tumaini halitayarishi, haliaibishi.
He says, hope is not ashamed.
Basi ni dhiki kweli niko nayo, lakini najifurahisha kwa Bwana.
So, I had tribulation truly, but I'm delighting myself in the Lord.
Nikiamini yeye hakuniita nife na magonjwa ya laana.
Believing he never called me to die from the of a curse here.
Yesu alimwaga damu anisamehe uchungu wa rohoni kwa wazazi wangu,
Jesus shed the blood to forgive me the bitterness in my soul to my parents.
na damu yake inaosha dhambi yote.
And his blood is cleansing all the sins.
Hakuniita nife na magonjwa.
He never called me to die from the of a curse here.
Imani ulio nayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe.
The faith you have, you should have rich in your own soul.
Kuna mahali dhiki inafika, hata mhubiri wako atafika mahali
It gets to a point where tribulation comes, your own body, your own preacher
anashindwa hata akwambie lipi lingine.
will feel something else to tell you.
Maka kama ni maneno ya kutumaini amekupa, ni maneno ya imani amekwambia.
Because be it hope, he has encouraged you, he has given you all the faith.
Sasa inafika mahali imani ulio nayo, Paulo anasema uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe.
Now it gets to a level. The faith you have, Paul says, have it in your own soul.
Maana hapa moyoni umeumbika roho ya kumungoja yeye.
Because in your heart, you are patient to wait for him.
Saburi.
The patience is created in him.
Saburi yaani kumngojea Bwana.
Patience waiting for the Lord.
Dhiki iko, lakini umeumbika uthabiti wa kumngoja yeye.
There's tribulation, but you have the firmness to wait for him.
Subira hiyo italeta uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo utaumba tumaini, na tumaini, mtu mwenye tumaini hatahayariki,
Patience that way, it will bring the firmness of faith. And the firmness of heart will create hope. And hope, one with the hope, won't be ashamed.
hata aibike.
For him to be ashamed,
Ajapochelewa mema, kesho atapata,
he'll be late, but tomorrow he'll receive.
kesho atapata.
He will obtain tomorrow.
Na mtu mwenye tumaini hakati tamaa.
One with the hope, he won't despair.
Alimtumikia Mungu akiwa na vingi na kufanikiwa, hata leo ni upungufu tena, ataendelea kujua Mungu anasema zaka, shukurani na nini.
He served God in success, even today in this deficiency. He'll still know giving to God, tithe, thanksgiving, and alms.
Kwa uchache wake bado atatenda mema, atajifunza kuwa na mikono safi hata kwa mchache wake, maana alilonalo ni tumaini kwa Mungu.
With the little he has, he'll still do good. He learned to have clean hands in the little because he still have hope in God.
Anatumaini kwamba Mungu anasema katika Paulo,
He trusts that God says in Paul,
najua kupungukiwa,
I know lacking,
tena najua kuwa na vingi, najua kushiba, tena najua kuwa na njaa.
and again I know being rich. I know being filled, and I know going without.
Lakini katika hayo yote anitiaye nguvu ni Bwana Yesu, na yaweza yote hayo kwa yeye anitiaye nguvu, Bwana Yesu.
And in all that across, whoever strengthened me, the Lord Jesus. I'm able to do all that through him who strengthens me, the Lord Jesus.
Bwana akaniwezesha na kunitia nguvu katika hayo yote.
The Lord enabled me and strengthened me across the board.
Makaratasi yakaondoka,
The polythene papers went away.
hayako hata ukitafuta utaliona.
However you seek for them today, they are not there.
Hata
Okay?
ukiliona liko hapo nyumbani limeanikiwa mahindi,
If you see the polythene paper now, I'm drying the maize in my home.
ni la kuanika mahindi,
It's meant to dry the maize,
si la kumfunika kikokoi cha nyumba kimeanguka.
not to cover the house any corner anymore.
Udongo ulienda.
The muddy wall went away.
Ukiona karatasi la lailoni ni la kuanikia mahindi.
When you see any polythene paper meant to dry the maize.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to receive something doesn't mean you've missed.
Angalia waliopata walitembeaje.
Look at those who obtained. How did they work?
Je, waliomba tayari na kupata?
Did they pray and receive instantly?
Walimungojeaje Bwana hata wakafikia kwa mema hayo?
How did they wait for the Lord? Till they attain the good things they have.
Haya, nawe vumilia hizi, usikate tamaa.
Now you also persevere the same way. Don't despair.
Wakapeleka mtu wao kwa Bwana Yesu,
They took their person to the Lord Jesus.
na tumaini lao liko kwa Bwana Yesu.
And they truly hoped in Jesus.
Wakakuta mlango umejaa ndi, kila mmoja anataka afikishe mtu wake kwa Bwana Yesu,
They found the door full of people. Everybody wants to take his person to Jesus.
kila mmoja anataka afike kwa Bwana Yesu.
Everybody wants to reach Jesus.
Jamani, tupisheni nani?
Give us chance where?
Amba mwaona huyu mtu wetu yuko mahututi nani?
At least you see our member very sick here. Who will give you space?
Hata mimi sinione hivi na koti nami ni mahututi hivyo hivyo.
Personally, I have a coat, but I'm critical in condition.
Sasa hata wakate tamaa,
Now for them to despair from there,
wakafanya plus plus.
they made some plans.
Hii nyumba si ni ya vigae,
This is a house with the roofing tiles, right?
hata kama iliwekwa dari ya gypsum, tutabomoa tu,
Whether they had a gypsum ceiling, will still break it down and rectify later.
tutarekebisha baadaye, na kama ni kotini tutaenda.
Be to court will still go to the corridors.
Bwana Jumaa, lete ngazi.
Juma, bring the ladder here.
Wakaleta ngazi, panda juu, bomoa.
They brought the ladder. You go up and break it.
Ilibidi mkutano wa Bwana Yesu usimame,
Jesus had to stop the ministry
maana anahubiri hapo katikati ya nyumba kama hivi, watu wamejaa milangoni huko, anahubiri ufalme wa mbinguni.
because he's preaching in the house like this one here. People are full on the door. He's preaching about the kingdom of heaven.
Na ni uje hapa ndio ionekane shida yako,
And you are to come here and share your problem upon him.
huko mbali hakuoni huko.
He could not see from far.
Wakasikia gudu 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 huko.
Then they heard some noise on the rooftop.
Ilibidi mkutano usimame.
They had to stop the ministry again.
Yesu akaona dari limefunguliwa, vigae vimeondolewa, mbao zimekatwa.
Jesus saw the roof uncovered. All the tiles have been removed away. All the timber had been cut.
Wanateremsha, angalia, angalia, usimgonge Bwana Yesu.
And they were lowering. Don't hit Jesus here.
Wakateremsha mpaka
Be very keen. They lowered him down. Okay.
Ilibidi watu wanyamaze kwanza.
People had to be quiet a little bit.
Hata Yesu mwenyewe alinyamaza.
Jesus himself was quiet.
Akasema, sijaona imani kama mwanangu, umesamehewa dhambi zako zote.
He said, I've never seen such great faith. My son, you've been forgiven your sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Umesamehewa dhambi zako zote.
Thy sins be forgiven.
Umesamehewa dhambi zako zote.
Thy sins be forgiven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema chuo, alipoiona imani yao
The Bible says, when he saw their faith,
akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
he said, my son, thy sins be forgiven.
Wakakasirika wengine.
Some were annoyed.
Ni nani huyu asamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake
Who is this forgiving sin? If not only God is able to forgive sin.
ndiye mwenye uwezo wa kusamehe dhambi.
Is the power to forgive sin.
Oh, akawauliza, lililo jepesi ni lipi?
Fine. He asked them again, which one is cheaper here?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama na utembee?
Telling one you are forgiven your sins or stand up and walk.
Lakini ili mjue ya kwamba mwana wa Adamu ana mamlaka chini ya jua.
But for you to know the Son of Man has the power under the sun.
Simama, beba godoro, tembea.
Get up, take your bedding and swung.
Oh, akasimama.
He got up.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna maswali mengi hapa.
There's no more questions there.
Sijui lete kiti hapa, ulifanya nini? Maana Yesu ndiye mwisho.
I don't know, bring a chair, what you did. Jesus is the ultimate.
Dhambi zingine tunasamehewa humu humu katika kumtumikia Mungu, zinafunikwa na damu ya Yesu.
Some sins are forgiven right here in serving God. They are covered by the blood of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akuone
God to see you.
uko na tumaini kwake yeye.
You hope in him.
Una kichache lakini wamtumikia yeye.
You have little but still serving him.
Laana imekuzonga lakini wamtumikia yeye.
A curse has distressed you, but you're still serving him.
Shetani amekufunga hata hujui umefungwa wapi, lakini umefundishwa la Mungu ni kumtolea Mungu zaka na nini.
The devil's bound you. Don't know where you're bound, but you've been taught the word of God, giving to God.
Uko pale pale.
In tithe, you're right there.
Hata kama kuna jambo limekufunga, kwa vile umedhihirisha imani ya kubarikiwa na unatii, Mungu aione imani yako ya kutafuta baraka.
Whatever is there binding you, because you proved faith to be blessed and you obey God to see your faith, seeking blessings,
Maana umejua njia ya kutafuta baraka ni kumtumikia Mungu.
because you've known the way forward is serving God.
Hata kama ni kitu kimekufunga, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Whatever has bound you, my son, you've been forgiven your sins.
Pokea unayotaka, pokea nyumba unayotaka, pokea unachokitaka.
Receive all you need. Receive all you desire. Receive all you desire.
Zingine zinasamehewa humo humo.
Some are forgiven in the serving.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Kwa mtu asiye mlegevu, ambaye tumaini lake amemwekea yeye.
To one who is not reluctant, whose hope is set in him, God.
Dhiki iko lakini anatenda la Mungu.
There's tribulation, but you execute that of God.
Kutofanikiwa kuko lakini ana mikono safi na moyo mweupe.
No tribulation, no a pure heart with you.
Hata kwa yule asiyemtendea mema anafanya mema.
Even to one who doesn't treat you good, you still do good unto him.
Amen.
Amen.
Yuko katikati ya maonevu lakini anatenda mema.
In oppression, but you're still doing good.
Halipizi mabaya kwa mabaya.
He doesn't pay back evil to evil.
Hata yule mbaya wake anayemtendea yasiyofaa, anapopatwa na mabaya hafurahii, anahuzunika.
Even when working evil to you, whenever he encounters evil, you don't rejoice.
Yeye Mungu muokoe jirani yule.
You are sorry, God forgive this.
Hasemi ndio alikuwa ananionea mimi, anajua hiyo ni dhambi.
He doesn't say yes. He was oppressing me here. He knows that is sin.
Mungu alisema usifurahi adui wako anapoanguka au anapopata na mabaya, maana Mungu anaweza kugeuza hasira yake ije kwako wewe tu.
God said, don't be happy when your enemy falls or whenever he encounters evil, because God can change the wrath to come upon you.
Jirani yako anakuonea mpaka au anakudhulumu kwa njia yoyote, amepatwa na mabaya, wasema ndio.
Your neighbor is oppressing you anywhere. When he encounters evil, you say yes.
Hasira ya Mungu yaweza geuka ije kwako sasa.
The wrath of God can be turned to you.
Hata huyo aachwe na dhuluma zake, uone dhiki zinakuandama.
This one to be left, then you see tribulation pursuing you.
Usifurahi adui wako anaopatwa na mabaya ukasema ndio.
Don't be happy when your enemy encounters evil and say yes.
Hasira ya Mungu itakuja.
The wrath of God will come.
Hata wengine mweza kuwa mna dhiki leo mjini mwenu, hamjui ni kwa nini.
Some of tribulations in your home, you don't know why.
Maana ulifurahia mtu alipatwa na mabaya kwa sababu alikudhulumu, alipopata na pingamizi maishani ukasema ndio.
Because you're happy when because one oppressed you. When you encountered objection, you said yes.
Ndio maana dhiki imekujia.
That's why tribulation is coming upon you too.
Hasira ya Mungu imegeuka kwako.
The wrath of God has been turned unto you.
Nataka tusome hapo mahali.
You want us to read the Bible?
Soma Mithali 24.
Proverbs 24.
Msifurahi hata kama mtu amekutendea ubaya, amepata na mabaya, muombee, usifurahi.
Don't be happy. Whatever somebody did unto you, he encounters evil, pray for him. Don't be happy.
Amen.
Amen.
Mungu hasira yake aweza geuka ije kwako sasa.
God's wrath will be turned unto you.
Huna hatia, uhesabiwe kuwa na hatia.
Then you are counted to be a foul person.
Ndio weza kuwa leo watafuta laana ni wapi?
Today you may be seeking for a curse.
Laana ni kwa sababu ulifurahia mtu amepatwa na mabaya, maana alikuwa anakudhulumu au alikutendea visivyofaa.
The curse is because you rejoice when one encountered evil, or maybe mistreated you somewhere.
Sasa amepatwa na dhiki ukasema ndio.
Then he gets tribulation, you say yes.
So alikuwa anajifanya, Mungu amemwadhibu.
He was pretending, okay? God has punished him.
Oh.
Okay.
Haleluya. Tusomee Mithali
Hallelujah. Proverbs
24:17.
24:17.
Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Bwana asije akaliona hilo, likamkasirisha, akageuza mbali naye hasira yake.
Rejoice not when thine enemy falleth, and let not thine heart be glad when he stumbleth. Let the Lord see it, and it displeases him, and he turn away his wrath from him.
Leo weza kuona dhiki mwilini mwako, maishani mwako, kwa watoto wako, kwa kila kazi ufanyazo huoni kufanikiwa,
Today you can have tribulations in your body, in your life, in your children's. In anything you do not see success,
maana ulifurahia kutofanikiwa kwa mwingine.
because you are happy when one failed.
Uliona mwingine ameanguka kwa biashara zake,
You saw one falling in his business
kwa vile siku fulani ulimwendea akusaidie akakataa.
because you went to him maybe to help you, then he refused to help you.
Leo amefilisika, wasema ndio, si alijifanya na vingi.
Today, he's bankrupt, you say he pretended.
Ni dhambi kubwa.
This is a great sin.
Ndio leo waweza kuwa watafuta laana ni gani? Laana nimefanya siwe na maendeleo, au laana imekuja nyumbani mwangu katika dhiki nyingi, ni nini hii?
Today you may be seeking for the curses because you don't have the progress. Maybe what is bringing problems in my home?
Au mashaka haya yamenipata kwa sababu gani?
Or why am I suffering this way?
Uone kitu kimesimama
You see something stuck.
cha shida mwilini mwako au maishani mwako au kwa watoto wako, maana uliona mwingine amepatwa na mabaya ukafurahia.
A serious problem in your body or in your life, or maybe to your children, because you saw someone else encountering evil, then you are glad.
Na Mungu hafurahii mtu afaye katika dhambi.
And God is never happy.
Mbona wewe unafurahia?
God is not happy when one dies in sin. Why are you happy?
Amen.
Amen.
Mungu hafurahii mtu anapoteseka,
God is not happy when one is suffering.
anamwazia apewe ufahamu, atubu.
He is thinking for him to be given the know-how and repent.
Ndio weza kushangaa, nimeungama laana zote,
You may be surprised I've confessed all the curses.
hata sioni la kuungama tena.
I don't see anything else to confess.
Mbona dhiki hii imekaa mlangoni mwangu?
Why is the problem still stuck on my door?
Na mbona ubaya huu umekaa ndani mwangu?
Why is the evil still next to me?
Na mbona kusumbuka huku kuko katika maisha yangu au kwa familia yangu au kwa uzao wangu?
And why am I still suffering in my life this way? Or maybe in my family, or maybe in my generation.
Na huoni hata la kuungama ni lipi?
And you don't see anything else to confess.
Laana ndio hii.
This is the curse here.
Haleluya.
Hallelujah. That is it.
Basi hivyo ndio twaenda mbele hivyo.
That way we are moving forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Usifurahi adui yako aangukapo au anapojikwaa.
Don't be happy when your enemy falls or whenever he stumbles anywhere.
Alikudhulumu, ni kwa shamba, ni katika biashara,
He oppressed you maybe, beat in your farm, in your business,
kakunyima Share yako.
and denied you Your own share.
Akawa na maendeleo, leo amefilisika kama wewe.
He had the development, now he's bankrupt like you are.
Ukasema ndio, Mungu amemlipiza.
Then you say, very yes. God has paid back unto him.
Oh.
Fine.
Adui yako ameanguka, unafurahi.
Your enemy falls, then you're glad for that.
Basi anasema asije hasira yake ikageuka ikaja kwako.
That is it. He says, lest his wrath turns unto you.
Mungu anasema sifurahii mtu anapoteseka.
God says, I'm not happy when one suffers.
Mungu hafurahii kuteseka kwa mwanadamu.
God is not happy when somebody suffers.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Paulo akasema furahini pamoja nao wanaofurahi, tena lieni pamoja nao wanaolia.
And Paul said again, rejoice together with those who rejoice. Again, weep together with those who weep.
Huyo anahuzunika, wewe wasema ndio.
One is sorrowful, you say yes.
Na hayo ndio maona tabu ziko hapa hapa.
And that's why you see the problems around here.
Ukienda hapa kwenye Petuchoni, hiyo ni dhambi iko sana hiyo.
Especially in our land, Chonyi. That is a sin.
Oh, mtu anayeitwa mchawi sasa amekufa, au ana tabu, au ni mgonjwa.
One called a sorcerer. Now he has died. Or maybe he has a problem with him. Maybe he's unwell somewhere.
Utaona kila mmoja anasema huyo hajakuwa mgonjwa huyo.
You'll see everybody saying he's not yet ill.
Maana walienda mburugani wakaambiwa mzee fulani ndiye mchawi,
Because they went to the soothsayers and they were told so and so is a sorcerer.
na ni uongo mtupu.
And these are a clear lie.
Akipatwa na dhiki wanasema bado hajapatwa na dhiki huyo.
When you encounter a problem, they say it's not yet.
Masema huyo mzee Rimba ni mgonjwa, bado hajakuwa mgonjwa.
You say Rimba is unwell. Not yet, not yet.
Mwadanganya.
No, you're lying.
Madanganya.
You're lying.
Maana yake aendelee.
That means he should continue being unwell. Really.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana waliambiwa ndiye mchawi anatesa huu mji.
Because they were told he's a witch bewitching the village.
Ndio waona mashaka hapa hayaondoki.
That's why you see problems full in the village.
Akitoka mlango wa huyu yako kwa mlango huu.
From one door to the other.
Akitoka tabu hii akisema ndio amebambanya amechinja kondoo, kumekuja lingine tena.
From this problem, another problem comes again for him.
Dhambi ni hii nayo.
This is a sin here.
Kufurahia adui yako anapoanguka.
Rejoicing when your enemy falls.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya muyafundishe huko huko.
Teach this
Kando na laana za mtu binafsi, hii nayo ni laana hii.
besides personal curses. This is another curse too.
Ndio mweza kuona mna kazi ngumu wahubiri.
You can see you're working a lot, preachers.
Watu tangu missionary wanaungama laana, tangu mjumbe hata mchungaji, na tunahubiri.
From the time of missionary, people are confessing, messenger of the Lord, shepherd of the Lord. We are preaching.
Lakini hao hao wa zamani ndio kila siku hizi shida haziokoki.
But the same old members, every day.
Kwa nini?
These problems are not going away. Why?
Muangalie sana.
Look very well.
Amen.
Amen.
Dhambi iko hapa hapa.
They must be seen here.
Hata ni mume amefilisika wanasema
A husband is bankrupt, you say yes.
Na ni mume we mwenyewe wanasema ndio.
And this is your own husband here. You say yes. Really?
Sasa ndio akifilisika ndio.
Now when he's bankrupt, what else?
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafurahia mtu akifa, maana wanaambiwa huyo ni mchawi.
They are glad when one dies because they were told he's a witch.
Ndio mashaka hayaondoki hapo.
That's why problems are endless around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tabu, magonjwa, umaskini, dhambi iko hapa.
Problems and sicknesses, poverty, they must be seen here.
Anasema usifurahi adui yako aangukapo au anapojikwaa, isije hasira ya Mungu ikageuka ikageuka ikakujia wewe sasa.
He says, don't be glad when your enemy falls, or maybe whenever he stumbles, lest the wrath of God is turned, turns unto you now.
Aachwe yule pamoja na uovu wake, hasira yake ije kwako sasa.
To forsake that person, together with his wickedness, his wrath to be turned unto you.
Kwa nini wafurahia mtu wangu kuteseka?
Why are you happy when my creature is suffering here?
Amen.
Amen.
Hayo mateso yatokolewe kule yanakuja kwako sasa.
The problem to be shifted from him unto you now.
Ushangae nimetubu laana zote, mbona mimi nateseka?
You'll be surprised I've confessed all the curses.
Mbona sina maendeleo?
Why don't I have the progress yet?
Leo kila biashara naifanya haifanikiwi.
Today, every business is not working good with me.
Nikiweka kuku watu wanafanikiwa, mimi sifanikiwi.
At least rearing chicken, people prosper. I don't prosper.
Nikilima shamba watu wanainuka, mimi siinuki.
When I till my land, people harvest. I don't harvest.
Ulifurahia kuanguka kwa nani?
You are glad. You are glad for whose fall?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hilo nayo Roho ameona tu.
The Spirit has planned that we hear that today.
Ndio mimi huwaambia linalonijia silizuii.
I don't want to tell you what comes to me. I'll never hinder it.
Ndio nawaambia mimi nikisoma Biblia hii sisomi tu maana nakuja kuhubiri.
I tell you, when I read the Bible, I don't read because I come to preach it.
Nasoma alafu natubu, Mungu nisamehe.
I read, then I repent myself. God forgive me.
Kila mahali nilipofurahi, na mimi ndivyo nimelelewa kufurahia wabaya huko nyumbani.
Wherever I was happy. And that's how I was raised up.
Kumbe ndio nimekuwa na mashaka mengi.
That's why I had so many problems with me.
Natubu mimi kwanza, nasoma kwa wokovu wangu.
I repent myself first. I read for my own salvation.
Ndio unaona nikisimama nakumbushwa lile, maana mimi mwenyewe liliniokoa.
That's what I see when I stand, I'm reminded because it saved me personally.
Nakumbushwa na kifungu chake.
I'm reminded with the scripture too.
Si kwamba nimekisoma saa hii, nilikisoma na kikaniokoa na kikaingia akilini mwangu.
Not that I read it today. I read it, then it saved me. And it got to my know-how.
Namwambia Mungu niokoe na unisamee, maana ndivyo ilivyokuwa desturi yangu kufurahia wabaya wanapoanguka tangu ujana wangu.
I tell God, save me. And forgive me because it was my culture before. Happy when the evil fall from my youthful time.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kule kwetu ndivyo vilivyo kule.
And that is how it is. That is what is happening in our village.
Tangu tuko humu watoto wadogo
From the time we are still young in age,
tunakaa na wazee.
sitting with the elders.
Kule kwetu hakuna mipaka.
In our village, no, the elders are talking their issues, the children are also there.
Wazee wanaongea maneno yao, tuona watoto wako hapo karibu. Ndio vitoto vinakomaa haraka na mashaka, vimejaa elimu ya wazee ndani.
Now the children mature to evil very easily. Full of the all,
Tuko wadogo lakini tunajua mchawi ni nani na mzuri ni nani na mwenye vita na mkewe ni nani.
still young but knowing a witch and who is good in the village and who is fighting his wife.
Maana tunakaa tu Rome na wazee na wazee.
Because we are staying openly with the elders.
Wazee wanaongea, ni mgonjwa huyo, hajakuwa mgonjwa huyo.
The elders talk, you know, this man is unwell. He's not yet unwell.
Ametesa watu wengi hapa mtaani sana.
He has really made suffer.
Masema ni mgonjwa huyo, hajaumwa huyo.
You say he's unwell. He's not yet in pains.
Hajaumwa.
He's not yet in pains.
Tunayasikia tunasema oh.
Then we hear them talking that.
Oh. Hata ukisikia ameaga dunia sema ndio.
When you hear him passing, then you say, that's very much alright.
Mbaya ameenda.
Now the evil one has gone away.
Wakati Mungu anasikitika mtu amekufa dhambini, sisi tunafurahia.
At the time God is sad, one has died in sin, we are glad for that.
Ndio nasema kumbe ndio mashaka hayaondoki kule kwetu.
I say that's why problems are ever in our village.
Mimi nimeomba, Mungu nisamehe.
I've prayed, God forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi tuna faida nyingi jamani.
We have a lot of prophets here.
Mungu wa baba missionary tusaidie.
God was the founder, father missionary.
Tusaidie mioyo iliyopumbaa isiyopata ufahamu.
Help us. Shocked hearts to get the understanding.
Mungu atuokoe jamani.
God to save us, dear.
Tusikie hapo tupate ufahamu wa kupambanua mema.
Whenever here we get the understanding to be saved.
Hata wasikia mwingine alipata tabu, tena wewe uendelee kusema wapi?
You hear one got a problem, then you say, no, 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 no.
Maana moyo umefanywa mzito na shetani.
Because your heart is hardened by the devil.
Ndio tukamwomba Mungu.
That's why you pray to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo amekesha na watu tangu asubuhi mpaka jioni, tena bado wanashindana.
Paul stayed with people from morning to evening. Again, they are still arguing.
Akasema si bure, tangu manabii ya Isaya walisema hivi, kusikia watasikia lakini hawatafahamu,
He said it's not in vain. From the prophet's time, Isaiah, they'll truly hear, but they won't understand.
kuona wataona
They will see,
lakini kupambanua.
but they won't recognize and say,
Hata waseme kumbe njia kama ile inaleta mashaka,
so such a way like this can bring problems.
ni basi naenda kutafuta kuokoka.
That is enough for me. I'm going and seek salvation.
Wahubiri waniombee, Mungu aniponye nguvu hizi za mabaya.
Preachers to pray for me. God to heal me. These forces of evil,
Maana umesikia mwingine alipata tabu
because you had one got problems
kwa kuendea mabaya, ulevi, chuki zilifanya mwingine ateseke na magonjwa.
through going to evil, drunkenness, hatred. You made one to suffer in sicknesses,
Useme angawa hujaliwe kupambanua,
at least be able to discern anyway and say it's enough for me.
useme na mimi ni basi. Mwingine yeye atatoka hapo ndio anaendelea kuchukia kabisa, maana moyo wake umepumbazwa.
One will live there and continue hating because his heart has been astonished.
Hata akasikia hana ufahamu, hata akaona kusumbua kwa mwingine, na leo ameokolewa kwa kutubu, angawa apambanue ajue kumbe njia zangu hizi ni mbaya, bado ataendea mabaya hivi, ili asije akafahamu akaokoka, asije akaelewa akapata.
However he hears, he doesn't have the know-how. However he sees one suffering, and today he has been saved through repentance, at least to know my ways are crooked, he'll still go ahead to evil. Lest he discerns and be saved. Lest he understands and get good things.
Kwa hivyo sisi ni matajiri jamani, matajiri wa neno la Mungu.
So, we are so rich, dear. Very rich of the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akujalie ufahamu unaposikia.
God to enable you the know-how whenever you hear.
Ukisoma Matendo ile 28 hapo chini,
We read Acts 18.
utasoma mwenyewe, tulisoma jana.
You read your own. We read yesterday.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anisaidie jamani, nisifurahie kuanguka kwa adui
God to help me, my dear. Don't be happy when your enemy falls.
wala kujikwaa kwa adui.
Or even when my enemy stumbles.
Hata mtu ajapotenda mabaya, ajapopatwa na dhiki, unijalie kumuombea Mungu muokoe,
However one does evil, and tribulation comes upon him, God enable me to pray for him.
utakuwa salama kila siku.
You shall be safe.
Haleluya, utakuwa salama.
Hallelujah. You shall be safe.
Ndio utakuta mtu wa chuki, mabaya hayaotoki maishani mwake.
You'll find one hating, evil will ever be in his life.
Likitoka hili ni hili, likitoka hili ni hili.
On and off problems.
Maana ni mtu asiyetakia wengine mema.
Because this is one who doesn't wish other people wellness.
Furaha yake ni wengine wapatwe na mabaya.
He's happy when you encounter evil.
Utaona ubaya hautoki maishani mwake.
You'll see evil is ever rich in your life.
Utaona nyumba yake haipumziki mtu kama huyo, maana furaha yake ni adui aanguke.
His house will never rest, such a person. Because he's happy when an enemy falls.
Ana uadui na mwingine, mtu ambaye hana uadui na wewe.
He has enmity towards somebody. One who doesn't have enmity with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama anakufanyia mabaya, muombee, hajui afanyalo.
However he does evil unto you, pray for him. He doesn't know what he's doing.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama anakufanyia mabaya, wewe muombee, hajui afanyalo.
Whatever he does unto evil, you pray unto him. He knoweth not what he's doing.
Amen.
Amen.
Uokoke na dhambi ya hasira ya Mungu kugeuka kukujia.
Be saved from this sin. The wrath of God turning unto you.
Je, ni wewe ulifurahia kuanguka kwa adui yako?
Are you the one when you're happy that your enemy fell?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana nisamehe jioni ya leo.
Tell the Lord, forgive me and save me.
Roho hakunena hilo bure.
The Spirit never spoke this in vain.
Ametaka akuokoe,
He has wanted to save you
maana alikuitia mema.
because he called you for good things, that you have peace.
Uwe na amani, uliye hapa, uliye nje pale.
For you here and out there.
Ni mfanyakazi mwenzako,
Be it your fellow workmate,
ulienda general manager, ni secretary, ni personnel manager,
you went maybe general manager, be it a secretary, is it a personal manager?
akakunyima kazi, leo naye amefutwa, ukasema ndio.
Then he denied you a job. Today, he has been fired. Then you say yes.
Wakati yeye anahuzunika, wewe unafurahi.
At a time he's grieving, you are happy.
Ndio utaona leo unagonga kiatu paka ishe soli, usione nyingine ishe soli.
That's why today you'll be tarmacking, seeking for a job.
Na degree zote, lakini kila uingia hapo milango imefunga.
With all the degrees, the doors are locked for you.
Maana ulifurahia kuanguka kwa mwingine,
Because you are glad when one else was falling down.
huku sikitika mwingine alipopatwa na mabaya.
You are not sad when one encountered evil with him.
Umeungama laana zote, lakini unashangaa ni nini kimebaki.
You've confessed all the curses, but you're still surprised.
Ulifurahia kwa kuanguka kwa adui yako.
You were glad when your enemy fell down.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kumuomba Mungu wetu,
So when we go for prayers to our God,
waweza kuomba hata hili neno hili, Mungu nipe ufahamu nisikiapo ya kuokoa, unipe ufahamu, moyo wangu ujalie kupata ufahamu
you can pray upon this. God, whenever I hear what to say, give me the know-how, my heart, to be able to get the understanding.
ya Mungu nayo hubiriwa, unipe ufahamu
Whenever the word of God is preached, I get the understanding, at least to discern.
na kupambanua. Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni mengi tumefundishwa sana.
Because we've been taught a lot.
Ndio nimekwambia hata pengine hapo ulipo ungekuwa hapo,
That's what I've told you. Maybe you could not be where you are right now,
lakini hujapewa ufahamu wa kuamini la Mungu.
but you've not been given the understanding to that one.
Mtu usiyetaka dhiki,
You're one who doesn't want tribulation.
wataka mteremko wa amani kila siku.
You want cheap things, peace every day.
Ndio tumejifunza leo, dhiki huwa ni Mungu anataka akupandishe daraja,
That's what we've learned today, tribulation. Normally God wants to get you to a higher level and make your heart to be very firm.
akufanye moyo wako uwe thabiti. Na dhiki inafanya mtu awe thabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo unamfanya mtu awe na tumaini.
And tribulation makes one firm in heart. And the firmness of heart makes one have hope.
Na tumaini kwa Mungu, mtu mwenye tumaini kwa Mungu hatayariki.
And hope to God, one with the hope in God, shall not be ashamed.
Maana kinasema chuo, wamngojeao Bwana nguvu mpya watapata,
Because the Bible says, for those who wait for the Lord, they shall get revived strength.
hawakati tamaa, hata wakachelewa lipi, bado wanatumaini Mungu wao atafanya.
They never despair. However late they are, there is still hope God of the founder will make it.
Watu kama hao hawatayariki.
Such a people are not ashamed.
Haleluya! Kesho utaona wamesimama,
Hallelujah. Tomorrow you see them standing.
maana walipitia dhiki, mioyo yao ikaimarika.
Because they went through tribulation, their hearts were established, because tribulation never met the mama.
Maana dhiki haikuwafanya wanung'unike. Hata katika dhiki walifurahi wakijua Mungu atanivusha katika mabaya haya.
Even in tribulations, they were happy knowing God will cross me out of these problems.
Wakapewa kuvumilia, wakapewa saburi.
They were given to long suffer. They were given the patience.
Saburi ni kuvumilia, ni kungoja.
Patience is persevering and waiting.
Wakapata uthabiti wa moyo.
They got the firmness of faith.
Uthabiti wa moyo ukawapa tumaini, na tumaini halifanyi mtu apate aibu.
Firmness of heart gave them hope. And hope doesn't make one be ashamed.
Tumaini halikumfanya Daniel aaibike.
Hope never made Daniel to be ashamed.
Wamemtupa kwa simba na njaa kabisa.
They threw him in a den of lions, very hungry.
Walipoenda asubuhi, mfalme anamkuta Daniel hata anapapasa papasa, hata wamekuwa marafiki na simba.
When they went in the morning, the king said, found Daniel passing his hand on the lion. In fact, now they are friends in the den with the lion. Okay.
Mfalme akashangaa, Danieli!
The king was surprised. Daniel, I'm here, sir.
Mwambia ndio bwana.
Okay.
Tulidhani utakuwa hata hakuna hata mfupa umeme.
We thought maybe no bone will be spared.
Mungu wako amekuokoa, ndio.
Your God has saved you, fine.
Toka nje.
Now come out.
Kutoka leo Mungu ni wa Danieli.
From today, God is God of Daniel.
Parapanda ikapigwa nchi yote.
The trumpet was blown.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki ikaleta saburi, saburi ikaleta tumaini.
Tribulation brought patience. Patience brought hope.
Tumaini kwa Mungu halitayarishi, litakutoa katika tanuru ya moto.
Hope to God doesn't make anyone ashamed. It will get you out of the furnace of fire.
Shida ulionayo ni tanuru ya moto, hautakuchoma, utaokovu utakuja ukimtumainia Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Mungu wa baba yetu na mama yetu mwanzilishi.
The problem you have is the furnace of fire. It won't burn you. Salvation will come. God of a founder, father and a founder mother.
Ukimwekea yeye tumaini, hata kama una tanuru gani maishani mwako, fedheha gani maishani mwako, dhiki gani maishani mwako, lakini umtumaini yeye, hutaaibika.
When you hope in him, whatever furnace you have in life, whatever dismay you have, whatever tribulation you have in your life, but you hope in him, you will not be ashamed.
Mungu ataleta utukufu wake.
God will bring the glory.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana anatudhihirishia haya yote, ili waweza kuwa unatumaini kwake na umetubu laana, na kumbe laana iko pale, umutu mwenye kufurahia.
That's why he's proving all that to us. You may be having hope in him, and you've repented the curses. Yet, there's a curse here. You're one who is happy.
Haleluya!
Hallelujah.
Na anatuonyesha haya yote, lengo tumaini lako lisifikie kutayarika, maana mwenye tumaini hatayariki,
And he's showing us all this, that your hope, not to be ashamed, because one with the hope is not ashamed, that you may be cleansed from this very sin here.
ili utakasike na dhambi hiyo. Na Yesu alisema utaifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru.
Jesus said, you'll know the truth, and the truth will deliver.
Naamini kuna mmoja amewekwa huru,
I believe there's one delivered here.
amewekwa huru kitambo, maana amesema kule moyoni,
He has been delivered a long time ago because he has said so.
kumbe
So,
kuna mmoja hapa au huko nje amesikiliza, amesema kumbe natafuta laana, nimeungama kila mahali, kumbe dhambi yangu ni mtu wa kufurahia.
there's one here or outside there who has said so. I've confessed everywhere. So my sin is,
Na ameonyeshwa ulifurahia yule alipopata dhiki, ukasema ndio.
and he has been shown you are happy when this got, then you said yes.
Kuna mwingine amesamehewa kitambo, maana ametubu.
There's one who has been forgiven long time ago because he repented.
Haleluya! Maana Mungu hatumu neno lake ili lihukumu, amelituma liokoe.
Hallelujah. Because God doesn't send the word to condemn. He has sent the word to save.
Na kuna mmoja ameokoka na si mmoja
And there's one saved, not only one.
duniani.
The whole world.
Kuna mahali mtu ameokoka na hili neno, na saa hii baraka ataziona.
There's somewhere one has been saved from this. And right now we'll see the blessings.
Haleluya! Na kazi atapata kuanzia saa hii, maana dhambi yake amesamehewa, na madaraka ameyapata, maana amesamehewa dhambi ya kufurahia kuanguka kwa adui yake.
Hallelujah. And he'll get the employment from now. Because he has been forgiven his sins. And he has got the promotion. Because he has been forgiven this sin, being happy when his enemy fell.
Madaraka amepata, na kazi amepata, na uzima amepata, na amani amepata nyumbani mwake, na uponyaji amepata.
He has got the promotion. He has got the job. He has got the wellness. He has got the peace at home. And he has got the healing too.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu hakutuma hilo bure.
Because God never sent the word in vain.
Na wa kwanza ni mimi kuokoka,
And I'm the first one to be saved right now.
maana hiyo hata si dhambi ya kutafuta, ndio nimeinuka nayo kule kwetu, kufurahia mateso ya mtu anaitwa mchawi.
Because this is not a sin to seek around. This is what I heard in our village. Being happy when a witch is suffering.
Hata hana ugonjwa unatamani augue aishe hapo mtaani angaa tupumzike.
He's not unwell, but to desire him to die, at least to rest in the village.
Wa kwanza ni mimi nimeokolewa,
I'm the first one saved already.
na nimeokolewa tangu niliposoma mahali hapa.
And I've been read from the time I read this verse.
Nimwambia Mungu nisamehe.
I said, God forgive me.
Bwana asifiwe.
Praise God. Amen.
Wahubiri maneno haya muyanene huko.
Preachers, go and spread this word.
Mnaona watu kila mkihubiri amesongeza kiti.
You see people for counseling every day, every day.
Wanatumaini kwa Mungu wa mwanzilishi.
They truly hope in God or their founder.
Hata hawajui waende wapi.
They don't know any other place to go.
Kuna watu wana imani kwa Mungu wetu huyu, lakini wanashangaa amekunguta laana zote.
There are people trusting in our God, but they're surprised. He has shaken off all the curses.
Kuna hili limebaki huko.
There's this matter remaining here.
Amen.
Amen.
Na wokovu huko utafanyika huko.
And salvation will happen around.
Kwanza ukienda hapa kwetu mlimani hapa,
First of all, when you go to our places here,
kwetu milimani hapa hapa, kuna neno linaitwa kuwa wanangolo.
in the hilly areas, there's a word here.
Mzee Darius.
Pastor Darius.
Alijifanya yeye mongofu.
He pretended himself. Yes. Yes.
Sijui kwa mbona kuwa
I don't know what and what.
hapa.
In these areas, speak these words.
Muyanene maneno hayo yataokoa wengi huko. Na si huko tu, Chonyi, Giriamani, Duruma, Afrika hii.
Not only the Inchonyi land, Giriama land, Duruma land, the entire Africa continent.
Nashukuru Mungu amwandishi leo nimeokoka.
I thank God I'm saved today.
Maana nasikia amani, nimeokolewa.
Because I feel peace, I'm saved.
Kwa hiyo tumuombeni Mungu wetu atimizie hao haja za mioyo yao.
So we pray to our God, fulfill for them their heart desires.
Tena kila lisilofaa Mungu atuokoe nalo.
Again, all not worthy God to save us from.
Bwana atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa,
The Lord to save us from all not worthy.
mijini, mabarabarani, masokoni, ndani ya kanisa lake.
In the cities, on the roads, in the marketplaces, in his church.
Kila lisilo la kufaa Bwana alitangue,
All not worthy, the Lord to destroy.
alitangue, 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 alitangue kila lisilo la kufaa, lisilo la amani, Bwana atuokoe nalo.
Let him destroy. Let him destroy. Let him destroy. Let him destroy. All not good. That doesn't bring peace. The Lord to save us from.
Na kama una lako tia hapo ndani,
If you have your own issue, including the prayers,
Mungu wetu atatuokoa.
our God will save us.
Tena tuombeni Mungu awape watu wake ufahamu wanaposikia la Mungu, wapewe ufahamu jamani.
Again, we pray God to give his people the understanding whenever they hear the word of God. Be given the understanding clearly.
Mioyo mizito wapewe masikio ya kusikia na kufahamu, mioyo yao iponywe uzito.
Hardened hearts. Be given the ears to hear and understand. Their hearts to be healed from their hardness.
Wanapohubiriwa wapewe ufahamu,
Whenever they are preached to get the understanding.
wanapotazama wapewe kupambanua.
Whenever they see, to be given to recognize.
Vijana wetu, wasichana wetu, wazee kwa wake na baba,
Our boys and girls, men and women around,
ili wapate kuongoka, wafikie mema Mungu aliyowaitia.
so that they may be saved and attain the good things God called them for.
Na waomba tupige magoti muombeni Mungu.
I ask you to kneel down and pray to God.
Amen.
Amen.
Popote pale mnapoomba
Whenever you pray,
mniombee, nami nawaombea.
pray for me too. I'm also praying for you.
Tuombeane.
We pray for each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuombeane.
We pray for each other.
Mungu azidi kutupa maneno ya neema ya kutuokoa kama haya mengi mengi tu.
God to continue giving us.
Nami nawaombea.
And I'm also praying for you.
Tutafika tu.
We'll just get to the destiny.
Baraka zile baraka hujazifikia utazifikia tu.
The blessings you've not attained, you'll attain them.
Na Shetani alishindwa miaka 2000 iliyopita
The devil was defeated more than 2,000 years ago by the Lord Jesus.
na Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sisi ni washindi na zaidi ya washindi katika Kristo Yesu Bwana wetu.
So we are conquerors and more than conquerors in Him, Jesus.
Msiogope.
Don't fear.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
And one brother to close with a prayer.
Asante Mungu wa missionary Bwana, ndani ya mtumishi wako ambaye Mungu siku ya leo Baba umetujalia Bwana, umempa neno hili mtumishi wako Baba. Ninakushukuru kwa sababu ulitupenda tangia mwanzo, ndiposa Mungu kila wakati unapotukusanya Bwana hukosi neno la kutuonya Baba, kwa kule kututakia mema. Maana Mungu uliona mashaka ambayo tunapitia manyumbani na kila sehemu Baba katika maisha. Kumbe ni kwa sababu Baba uliona kuna chuki ndani yetu, ndani ya mioyo yetu Mungu hakuna kule kuwaombea hata wale adui zetu, bali tunakule kuwatakia mabaya, tunafurahia wanapoteseka Baba. Ee Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili Mungu ambalo umelituma usiku wa leo Baba. Ninashukuru hata kwa ajili ya mtumishi wako, umemtia nguvu Baba, umemwezesha Baba, amenena yale yote ambayo Mungu umempa kuyanena kwa ajili ya kanisa lako. Nina hakika Mwokozi, tulipokuja mbele zako na kukulilia, ninaamini ya kwamba Mungu umesikia ile ombi haswa la mtumishi wako, maana anatuombea usiku na mchana. Ninakushukuru Baba kwa ombi hilo Baba la neema. Ninashukuru Baba hata kwa ajili ambao wameleta barua zao mbele za mtumishi wako, kwamba Baba umewatimizia wa mbali wa karibu, Mungu wa nje na wa ndani. Mungu umetimiza haja za mioyo yao, umewaponya Baba, umeokoa kanisa lako. Nashukuru Mungu Baba kwa ajili ya kanisa lako kulipa Baba, kukulilia, kukuomba wewe Mungu, na hakika ya kwamba Mungu umetimiza haja za watu wako Mwokozi. Bwana, tazama nyumba ya missionari na mwanzilishi Bwana, endelea kuwafunika wakubwa na kwa wadogo, endelea Bwana kuwaokoa, endelea Bwana kuwafunika, ili ya kwamba Mungu wakawe na amani. Maana mtumishi wako missionari alisimama mahali hapa kwa dhiki nyingi, lakini Mungu hakukata tamaa, aliendelea kutuombea, hata leo anatuombea. Ee Mwokozi, angalia mtumishi wako ulimpa neno hili na wamemtumia vya ajabu. Endelea kufunika nyumba yake, endelea kumtia nguvu Baba, na hata kanisa lako Mwokozi. Bwana, waliokulilia naamini umewatimizia. Bwana Mungu, angalia, twaenda kufumukana. Naomba Mwokozi, tembea pamoja kila mmoja Bwana, ukatulaze kwa amani na ukatufunike sote. Nimeomba hayo yote nikiamini umesikia na umetenda na kutimiza, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.